Wengi tunamfahamu kama mwigizaji, lakini pia ni mwanamuziki ambaye kwa kipindi fulani aliamua kuacha muziki, lakini sasa hivi rasmi ameamua kurudi kwenye muziki na kuendelea kufanya kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwenye damu. Hapa namzungumzia Menina, wengi tunamfahamu sasa hivi anatamba na nyimbo yake inayofahamika kama Nyumba Kubwa, na hii ni baada ya Zuchu kutoa nyimbo ya Nyumba Ndogo. Menina akaamua kupita na fursa kuamua kutoa nyimbo hii, na ni nyimbo nzuri, inafanya vizuri sasa hivi mitandaoni. Lakini kutokana na taarifa ambazo zimeendelea kuenea sasa hivi mitandaoni, pengine hii inaweza kumshusha Menina kwenye mziki wake kwa namna moja ama nyingine, kutokana na jinsi watu wanavyomchukulia. Na hii ni baada ya watu tofauti tofauti maarufu na ambao sio maarufu kuposti picha za mvulana ambaye akifahamika kwa jina la Musa ama Yona. Wengi walikuwa wakijiuliza kijana huyu ni nani? Mbona kila mtu anamposti rest in peace, inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Kila mtu alikuwa anatamani kujua kuwa mvulana huyu ni nani, kafanya nini, imekuwaje mpaka kafariki. Na unajua watu wengi tulikuwa hatumfahamu, lakini kupitia hili tumeweza kumfahamu Yona au marehemu Musa kama ambavyo nimezungumza. Sasa baada ya watu kuposti posti, maswali kuwa mengi, watu kuuliza na nini, ndio tukaja kufahamu kuwa Yona au anayefahamika kwa Musa ni mume halali kabisa wa msanii Menina ambaye waliweza kufunga ndoa. Tunafahamu miezi michache iliyopita Menina aliweza kupata mtoto na tulimuona kwenye 40, tulimuona kwenye anavyojifungua, tulimuona kwenye sehemu tofauti tofauti ambazo watu wengi walikuwa wakijiuliza, "Hey, Menina kaolewa, Menina hivi." Kwa hiyo watu walikuwa na maswali mengi, lakini pia watu walikuwa wanatamani kumjua mwanaume ambaye amezaa na Menina ni nani, kwa sababu tunafahamu Menina ameshawahi kuwa kwenye ndoa kadhaa. Nafikiri kama sio mbili basi ni tatu aliweza kuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatamani kujua kwamba Menina amezaa na nani. Lakini wakati tunajiuliza maswali yote haya, tumekuja kupata majibu kuwa Menina alikuwa ameolewa na Yona na sasa hivi Yona ni marehemu. Kama ambavyo nimesema. Lakini baada ya taarifa hizi za msiba, mambo sasa yakaanza kuzuka, mambo mbalimbali, kila mtu akataka kujua kwamba he, kuna nini. Na hii ni baada ya kipindi cha ICU kwenda kufanya interview na familia ya marehemu ambaye ni mume wake na Menina, na ndugu wa marehemu ameweza kufunguka vitu vingi sana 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 sana, jinsi ambavyo mgonjwa alivyokuwa anaumwa na nini. Mgonjwa akaumwa sana, lakini kaumwa kwa kipindi kifupi, kaumwa mpaka alikuwa anajisaidia, yani vitu ni vingi sana. Lakini kuzungumzia kuhusiana na swala la Menina kutokumuuguza mume wake kwa kipindi chote ambacho mume wake alikuwa anaumwa, na licha ya kwamba anafahamu kuwa mume wake alikuwa anaumwa, lakini bado alikuwa anawatumia ndugu wa marehemu video yake ambayo alikuwa ameitoa hivi karibuni ya Nyumba Kubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho alikuwa anashangaza watu, huyu vipi, mbona mume wake anaumwa na nini, mbona haji? Sasa familia imeweza kuzungumza, na moja kati ya watu ambao waliweza kuzungumza kwenye hizo interview ni baba mzazi wa marehemu kwa kusema kuwa yeye atamzika mtoto wake. Yani kwa jinsi anavyoongea ni kama kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea katikati, sisi hatuvifahamu vitu gani. Kwa hiyo baba kama vile aliongea kwa uchungu kwamba sawa, mimi naenda kumzika sasa hivi mwanangu. Na hii ni kutokana na Menina kutokuweza kumuuguza mume wake kwa kipindi chote ambacho alikuwa akiugua. Lakini kwa taarifa za chini chini ambazo tunasikia kwamba marehemu alikuwa ni mganga, kwa hiyo alikuwa akimtibiaga Menina, kwa hiyo mpaka akafikia kuoana na nini, kuwa wapenzi, kuwa mke na mume, ni kwa sababu alikuwa anamtibia Menina na Menina alikuwa pale kwa ajili ya mambo yake, so hakumpenda marehemu. Mimi naye hatufahamu kwa sababu hatukuwepo wakati wanapendana, wanakutana, wanaongea, na kuna baadhi ya picha ambazo zinasambaa zikimuonesha Menina akiwa na Yona pamoja na mtoto wao hivi karibuni kabla ya marehemu kupoteza maisha. Kati ya malalamiko ya familia, malalamiko yao kwa Menina ni kutokumuuguza mumewe kama ambavyo nimesema. Wanalalamika kwamba Menina alikuwa ni mke halali kabisa, walifunga ndoa, sherehe na picha na nini, lakini hakuweza kumuuguza mumewe. Na kingine pia malalamiko ya familia ni kwa nini Menina aliamua kumficha marehemu. Yaani nasikia Menina alikuwa hataki kabisa watu wafahamu kuwa yeye ameolewa na Yona ama Musa. Yaani alikuwa hataki kabisa watu wasikie. Kwa hiyo wale watu wa karibu ndio walikuwa wakijua mahusiano ya Menina kwamba ameolewa na nini, kama hivi ambavyo tunafahamu mastaa. Unajua mastaa lazima watafahamu tu kwa sababu wanafanya kazi na Menina, wanakutana, wanafanya vitu vingi. Kwa hiyo hata ukiangalia utaona mastaa wengi wameweza kumposti yule kijana, lakini mastaa wengine wengi wameweza kumposti Menina kwa kumpa pole kwa msiba huu mzito ambao umemkuta wa mume wake.
Sasa Menina ameweza kukanusha taarifa hizi na kusema kwamba yeye atamzika kwa sababu kule ndugu amesema kwamba hawamtaki Menina akanyage msibani, lakini Menina amekanusha na kusema kuwa yeye ametoka sijui safarini kutoka kumzika mume wake, kitu kama hiko, na amefanya interview na kipindi cha ICU kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo Menina ameweza kukanusha. Lakini vipi Menina kukaa heda? Tunafahamu kwa dini ya Kiislamu, ama mimi kwa uelewa wangu ni kuwa mtu anapofariki na ameoa basi mke wake lazima akae eda. Sasa kwa Menina itakuwaje? Na kule familia ndo kama hivyo haimtaki, hawataki aende kule, hawataki kabisa kumuona kutokana na jinsi ambavyo ndugu yao alikuwa akiumwa na vitu vingi ambavyo vimetokea hapa katikati ambavyo pengine sisi hatuvijui, hatuvifahamu, lakini wao kama familia inawezekana wanavijua. Kwa hiyo hawataki Menina akanyage kule. Na pia kwa taarifa za chini chini ambazo tumezisikia, mama yake Menina alienda kuwakilisha kwenye msiba, lakini Menina hakuweza kutokea. Kwa hiyo labda pengine Menina ameamua kutenga msiba wake peke yake, yeye na familia yake, mimi na wewe hatufahamu. Na mpaka sasa hivi hatujaweza kujua kwamba Menina amekaa eda ama anaendelea na ishu zake nyingine. Lakini labda pengine baada ya msiba kuisha, Menina anaweza kuongea kitu chochote kuhusiana na ishu hii, akajitetea, labda akaongea jinsi ambavyo labda kuna vitu ambavyo alikuwa akipitia, labda hiki na hiki, yani anatakiwa kuviweka wazi ili Watanzania waweze kujua, kutokana na jinsi ambavyo watu wameweza kumchukulia. Comments zimekuwa nyingi sana, tena nyingi zikiwa ni comment ambazo wala hazifai, yani hata yeye mwenyewe akiangalia anaweza akafa kwa pressure. Na pia hata kwenye akaunti yake ya Instagram amekuwa akifunga comment sasa hivi. Yani amefunga kabisa comment picha zake. Kwa hiyo huwezi kwenda kucomment kwenye picha ya Menina. Na hii ni kutokana na maneno ya watu. Kama unavyotujua Tanzania watu pichwi na dogo. Kwa hiyo Menina ameweza kufunga comment kwenye picha zake, baadhi ya picha zake, ili watu wasiende kucomment pale. Lakini watu wamekuwa na mitazamo tofauti wakimtafsiri labda Menina ni mtu mwenye roho mbaya, katili, hajafanya vyema kwa marehemu, ana radhi ya marehemu. Yani kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, lakini wengi tunasubiri kumsikia Menina kwa mdomo wake. Tunafahamu na kujua kuwa lazima Menina ataongea kuhusiana na swala hili ambalo linaendelea sasa hivi, maana hajasema chochote na hajapost chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tunasubiri kauli yake mdomoni kuthibitisha kutokana na shutuma ambazo amepewa, na aliweza kukanusha pia kusema kwamba wale sio ndugu wa mume wake. Kwa hiyo tusubirie kusikia kwenye kinywa cha Menina atasemaje kuhusiana na ishu hii ya msiba ambao umempata mkubwa. Lakini zaidi TRENDY TV tunampa pole Menina kwa msiba huu ambao umempata, na bado ana mtoto mdogo. Kwa kweli ni simanzi kubwa sana. Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu TRENDY TV pamoja na Instagram TRENDY TV, na kutakia siku njema.